Mawaziri mbalimbali ambao wako hapa na viongozi mbalimbali wanapata nafasi ya kwenda kutoa last respect, na watapata pia nafasi ya kuwashika mkono wanafamilia kwa lengo lile lile la kuwatia joto wakati huu ambapo wana jukumu zito la kumpoteza mpendwa wao.
Mtazamaji wa Global TV Online, zoezi ambalo linafanyika kwa sasa ni kuaga kwa mwili wa ndugu Ruge Mutahaba, ambaye kiongozi atakayeanza ni Mheshimiwa Angela Kairuki kutoka viongozi wa serikali, wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Ruge Mutahaba.
Baada ya hapo, viongozi wengine wote na wadau wengine wote wanaofuata basi hawatopata nafasi.
Mimi ni Abdallah Nganzi, hii ni Global TV Online, tukiwa hapa katika viwanja vya Gymkhana Bukoba tukitoa heshima za mwisho kwa ndugu Ruge Mutahaba.
Tunaomba kwa sababu bado sisi tuko kwenye eneo la msiba, bado tutaendelea kuwepo na wafiwa kwa siku zote. Basi tunaomba tafadhali tutawashika mkono nyumbani kwa kadri ambavyo tutapata nafasi.
Namuona pia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe akiwa naye anatoa heshima za mwisho, lakini Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa wa Mara, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa.
Kakaangu Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa Mara, na mwenyewe yupo, tumetambua uwepo wako. Kaka yangu Anthony Mtaka, RC Simiyu, tumetambua uwepo wako.
Lakini mkuu wa mkoa Anthony Mtaka ambaye yeye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu naye amefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho.
Abdul Mohamed, Azam Media, karibuni. Mheshimiwa Lwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, tunatambua uwepo wako.
Lakini mwanachama mjumbe wa kamati ya CCM Keisha naye pia amefika. Wako hapa pia wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho kwa ndugu Ruge Mutahaba. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa, bila kusahau mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye naye amefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Shukrani za kipekee pia ziende kwa kaka yetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella, kwa hisani yake, kwa nafasi yake alitusaidia kupata vitu vingi tunaviona hapa.
Hamis Kigwangalla, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, naye pia akiwa anatoka hapo.
Mheshimiwa Mongella ametusaidia sana. Lakini pia kakaangu Mabula, Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, tunashukuru, tunatambua uwepo wako, karibu sana.
Mbunge wa Ilemela, wa mbunge wa Nyamagana, ndugu Stanislaus Mabula naye amekuwa miongoni mwa wahudhuriaji katika kutoa heshima za mwisho.
Mkurugenzi wa Griffin Microfinance namuona na mwenyewe yupo, karibu sana.
Haya ni matangazo ambayo nakuleta kutoka Global TV
Karibu David.
Wapendwa, nikimaliza kuaga mnaruhusiwa vizuri sana kuelekea Kabale kwa Mkama kwa familia ili tujiandae kwa ajili ya mazishi.
Online kishirikiana vizuri kabisa na Given Mashishanga, lakini pia bila kumsahau Esther Msofe ambaye naye anahakikisha kile ambacho anakuonesha kwa siku hii ya leo.
Kwa hivyo viongozi, mkimaliza hapa una ruksa sana kuelekea Kabale kwa Mkama kwa familia ya Profesa Mutahaba, pale ambapo ndio tutafanya mazishi, ili tuepuke foleni, tutakuwa tunarudi na msafara muda sio mrefu.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Lakini pia kama huja subscribe YouTube channel, hebu fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali.
Natambua uwepo wa mradhi wa dada yangu Asha Baraka, mkurugenzi wa Asset Entertainment.
Watu mbalimbali wamejitokeza hapa, wasanii pamoja na viongozi tofauti tofauti kwa ajili ya kuonesha hisia zao walivyoguswa na tukio la kumpoteza aliyekuwa mkurugenzi uzalishaji wa Clouds Media Group.
Tunashukuru sana, tumefarijika kukuona. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao kwa eneo hili kiukweli tumeguswa, Tanzania imeumia, Kagera inalia, lakini kwa pamoja tunaendelea kupeana moyo kwa sababu Ruge ni shujaa jasiri.
Naam, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, niko na Given Mashishanga ambaye tukishirikiana kwa uzuri kabisa kuletea kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo hapa katika viwanja vya Gymkhana, ikiwa ni safari ya mwisho ya Ruge Mutahaba.
Ni imani yetu kwamba Mungu atamsamehe makosa yake aliyoyafanya ya kibinadamu na atampatia pumziko la milele. Amin. Namuona kakaangu Francis Nanai, Mwananchi Communication, karibu sana.
Kiziru Kabale ndiko nyumbani kwao Ruge Mutahaba, na baada tu ya kumalizika kwa ibada, naweza nikasema ya kutoa heshima za mwisho kwa watu wote ambao wameweza kufika mahali hapa kutoka katika maeneo tofauti tofauti, basi tutarudi tena nyumbani ambako ndiko mwili ulikokuwa, lakini kwa heshima ya wakazi wote wa Bukoba waliamua kuleta mwili huu hapa katika eneo hili. Ni eneo kubwa kidogo ambalo limeweza kukusanya watu wengi kutoka maeneo tofauti tofauti. Na basi baada ya hapa tutaelekea Kiziru Kabale nyumbani kwao, huko ndiko tutakapoenda kumpumzisha Ruge Mutahaba. Nazungumzia tarehe 26 ya mwezi wa pili, baada tu ya kutangazwa rasmi kwamba Ruge Malila Mutahaba alifariki dunia.
Kwa marafiki wa Ruge, natambua pia uwepo wa Davis Ngosha, mwenye amekuwepo hapa, tumekuwa naye wakati wote.
Na basi tunaweza kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amen.
Hamza Bara Sabara kutoka Tigo amekuwa na sisi, tunakushukuru sana.
Lakini Ruge ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana, ambaye alikuwa ameshatengeneza platform kubwa kwa watu mbalimbali, kwa vijana mbalimbali, kwa wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa nyimbo za Injili.
Chobo kutoka Chobo Investment, tunakushukuru sana, tunatambua uwepo wako. Kakaangu Daud Machumu kutoka Breakpoint, rafiki mkubwa sana wa Ruge, ana historia ndefu sana na bwana Ruge Mutahaba.
Alikuwa akigusa kila nyanja, lakini yote haya ni kuhakikisha tu kwamba kila kijana anapata kila anachostahili kukipata, na kama ambavyo nasema kwamba Ruge alikuwa ni shujaa mwongoza njia kwa wale wote ambao walikuwa wakionekana kukata tamaa.
Daudi Machumu Breakpoint amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kumpumzisha rafiki yake, tunakushukuru sana. Nasa, tunakuona, tunashukuru sana uwepo wako, tumeutambua, asante sana.
Ruge alikuwa akiwashika mkono na kuweza kuwavusha sehemu ambayo walionekana kustaki na kuonekana kushindwa. Heshima za mwisho ndio zoezi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi.
Tunaomba jamani, kwa usaidizi wa kamati, tunaomba zoezi la kutoa mkono spidi iongezeke kidogo tafadhali.
Mheshimiwa Nape Nnauye amekuwa miongoni kati ya viongozi ambao wamekuwa pamoja na familia akiomboleza tangu nyumbani kwao Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini ameona hiyo haitoshi, ameweza kufika hadi huku Kagera Bukoba, mahali ambapo Ruge atapumzishwa.
Tunaomba spidi iongezeke kidogo kwa wanaotoa salamu kwa familia.
Viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa na zoezi linaloendelea sasa ni kutoa heshima zao za mwisho.
Tunaomba spidi iongezeke kidogo, kwa sababu muda pia sio rafiki.
Pia ni kushukuru wewe ambaye unatufuatilia kupitia Global TV Online.
Naomba tuongeze spidi kidogo.
Najua umekosa nafasi ya kufika hapa, lakini kwa umoja wetu tunaendelea kukuletea matangazo haya kutokea Kagera, Bukoba, Kiziru, Kabale, katika maeneo ambayo ni kwao Ruge Malila Mutahaba. Hivyo ndivyo ilivyo na zoezi ambalo linaendelea mpaka sasa. Kama unavyoona, watu wako katika sura za majonzi, huzuni ndio zilizotawala mahali hapa. Kiukweli ni jambo ambalo kila mmoja hakulitegemea. Watanzania mbalimbali wamekuwa wakijitolea kwa namna ya pekee sana kwa michango yao ili kuhakikisha tu Ruge anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Naomba angalizo, baada ya viongozi kumaliza, naomba wengine wanaopita tafadhali, tunaomba tuendelee bila kutoa mkono kwa sababu ya kuharakisha kidogo zoezi, kwa sababu muda na wenyewe uko nje yetu.
Lakini basi hivyo ndivyo ilivyo kwamba Mungu hakuweza kuruhusu kwamba Ruge aishi tena, na ndio maana ametukusanya hapa tena. Lakini kwa mazuri yake mengi aliyokuwa akiyafanya, ndio amekusanya mamia ya watu kufika mahali hapa.
Lakini pia kwa wale ambao sio viongozi na hawapo kwenye jukwaa la viongozi, tunaomba utaratibu ufuatwe.
Una chochote, una jambo lolote, RIP, pole kwa familia, pole kwa wasanii, unaweza ukaandika comment yako hapo, wewe ambaye unatufuatilia kupitia Global TV Online, na sisi basi tutaweza kuwasilisha comment yako kwa Watanzania maelfu ambao wanajiunga pamoja nasi kupitia hapa katika viwanja vya Gymkhana Bukoba, Kagera.
Tunaomba utaratibu ufuatwe ili kila itifaki iliyopangwa basi ikae vizuri. Wana Clouds Media Group wote mmetakiwa kukutana pale pembeni ya tenti la viongozi. Wana Clouds Media Group wote mmetakiwa kusogea pale tenti la viongozi lilipo kwa ajili kwa pamoja tupite kutoa salamu za mwisho kwa mpendwa wetu Ruge Mutahaba, shujaa jasiri mwonyesha njia, amelala,
Tuko pamoja kuendelea kukuletea matangazo haya kama ambavyo ilivyo. Abdallah.
Naam, kikubwa ni kwamba kama ambavyo utakuwa unaona pale ambapo kila mtu anapata bahati ya kupita kumwaga Ruge Mutahaba na huzuni ambayo yuko nayo kwenye sura yake, unaona ni namna gani ameguswa na kuumizwa na kile ambacho kinaendelea.
lakini tunaamini ataendelea kuishi kwenye mioyo yetu. Mmeendelea kuwa watoto wake aliowapenda, amewasaidia, amewasimamisha, amewaongoza. Kwa kweli, kwa namna ya kipekee Clouds Media Group watoe salamu kwa mpendwa wao Ruge Mutahaba, ikiwa nafasi ya mwisho.
Kama ambavyo unaona viongozi wamekwisha maliza, lakini sasa wakiwa wanapita viongozi wengine wakiwa wanaendelea.
Namuona Diva kutoka Clouds FM, namuona kakaangu Musa Babas, namuona Chief Kiumbe, rafiki mkubwa kabisa wa Ruge Mutahaba na wadau wengine, karibu.
Kikubwa tu ni kwamba Ruge Mutahaba ndio safari yake inahitimisha hivyo, lakini vitu ambavyo wamevifanya Ruge tukianza kuvihesabu basi tunaweza tukavianza leo tusivimalize kwa wakati muafaka.
Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumtambua kwa heshima, amefika hapa Harmonize, karibu sana, asante kwa kufika.
Lakini pia kama ambavyo umeona wasanii ambao wamefika, miongoni mwao ni Harmonize ambaye naye amefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Mrisho Mpoto, pole sana.
Mrisho Mpoto kama hivyo ambavyo unamuona naye akiwa ameguswa, wasanii wanapita na kisha kuelekea kule kwa ajili ya kuelekea kwenye mazishi ambako watazikwa nyumbani kwao kwa ajili ya kuhakikisha basi wanapumzisha salama Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi uzalishaji wa Clouds Media Group.
Jamani, tunaomba speed, speed, speed. Kamati, naomba mtusaidie. Kamati, tunaomba mtusaidie kwa haraka haraka, speed.
Naam, zoezi ni kutoa heshima za mwisho.
Namuona Mike Bush, Jamii Forum, wadau wamekuwa na sisi muda wote, tunashukuru sana Jamii Forum.
Kikubwa tu ni kwamba baada ya hapa tutaelekea makaburini. Kwa hiyo bila shaka tuelekee makaburini nako tuweze kutoa update kule, kama ambavyo umeona watu walivyokuwa wengi katika eneo hili.
Jamani, kwa haraka haraka tunaomba speed iongezeke kidogo. Mwana FA, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na Ruge kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo tuweze kufika kule kwa ajili ya kuhakikisha anazikwa na kila mmoja anashiriki katika kuaga ama kutoa salamu zake za mwisho kwa Ruge Mutahaba.
Mwana FA, tunatambua uwepo wako. Kwa haraka haraka jamani, tunaomba zoezi speed iongezeke, speed tunaomba jamani. Wanakamati tafadhali tusaidie.
Watu mbalimbali wamejitokeza kama ambavyo nimekuambia, Harmonize pamoja na Mwana FA ni watu ambao wamejitokeza.
Umma ni mkubwa, Watanzania wana Kagera wameumia kwa maelfu, wamefika kwenye viwanja hivi, kila mmoja wetu anatamani amwage Ruge.
Hii ni Global TV Online, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kwa hiyo tunaomba zoezi liongezeke speed kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kumwaga Ruge.
Shukrani kwa Esther Msofe ambaye anakusababishia hicho unachokiona ukione vizuri, lakini pia shukrani kwa Given Mashishanga na mimi ni Abdallah Ng'anzi.
Tafadhali tunaomba speed iongezeke.
Naomba tafadhali viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali ambao wanazungumza zungumza hapo, tafadhali tunaomba turuhusu wengine waendelee kwenye foleni, na viongozi wetu wote baada ya kumaliza kuaga heshima za mwisho kwa Ruge Mutahaba tuelekee Kabale Komukama, na hilo zoezi litakuwa kidogo la faragha, litakuwa tu kwa marafiki wa karibu wa Ruge ambao watakuwepo pale. Nafasi ni finyu, hatuweza kupata kila mtu hapo, kwa hivyo samahani sana. Kwa wananchi tungependa mseme au mtoe heshima yenu ya mwisho hapa hapa. Ndio maana tunataka kuwapatia fursa kubwa na ndefu, ndio maana tunaharakisha hata viongozi wamalize kutoa heshima zao ili wananchi wa kawaida waweze kutoa heshima.
Tunaomba pia tuwashukuru sana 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 Kahama FM Radio kutoka mjini Kahama, na wao wapo moja kwa moja live, lakini pia pamoja na Kijukuu Blog, namuona pia Jamco Online TV, rafiki zetu wamekuwa hapa.
Mtazamaji wa Global TV Online, unachokishuhudia sasa hivi ni kuagwa kwa mwili wa marehemu Rugemalira Mutahaba.
Tunaomba jamani, speed speed, tunaomba watu waongeze speed kwa sababu kiukweli ni jambo gumu, jambo ambalo halizoeleki, lakini hatuna namna.
Hao ni wafanyakazi wa Clouds Media. Wafanyakazi wa Clouds Media Group ndio sasa hivi wanaaga.
Wana Clouds Media Group naona sasa hivi wanapita kwa mpendo wao Clouds.
Mmeumia sana, tunawatia moyo tuhakikishe kwamba kila mtu kiukweli mmeumia, mmeguswa, lakini hakuna namna.
Ni majonzi na vilio. Kama unavyoshuhudia, hao ni wafanyakazi wa Clouds Media Group ambao walikuwa pamoja na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Malila Mutahaba.
Tunaomba zoezi liendelee, speed, speed, please.
Kumbuka matangazo haya yanakujia kupitia Global TV Online.
Wanakamati tunaomba msaidie speed. Wanafuata Bongo Movie, naomba tuwape nafasi THT wakimaliza,
Kwa mujibu wa ratiba kama ambavyo unasikia hapo, kwa sasa ni zamu yao Bongo Movie ambao watapata nafasi pia ya kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa mkurugenzi na msimamizi wa vipindi Clouds Media Group, namzungumzia Ruge Malila Mutahaba.
wanaofuata baada ya Clouds Media THT, baada hapo THT. Tunatambua uwepo wa Bi Suma Mwaikenda, mkurugenzi wa fursa.
Ruge alikuwa akijihusisha na nyanja mbalimbali kama ambavyo nimekuambia hapo awali.
Baada ya THT wanafuata fursa, baada ya THT wanafuata fursa, alafu wanafuata Bongo Movie.
Alikuwa akigusa kila sekta, sio waimbaji tu, lakini pia waliokuwa wana uwezo wa kudance pia alikuwa akihakikisha wakifanya vizuri.
Jamani, tunaomba mkae kwenye mstari please, kama utaratibu ulivyoelekezwa please, ili zoezi liwe jepesi, tunaomba tukae kwenye foleni na tuongeze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi.
Wenye uwezo wa kuigiza alihakikisha wakifanya vizuri. Alikuwa akiibua fursa mbalimbali kwa vijana, fursa mbalimbali kwa wamama, fursa mbalimbali kwa mtu yeyote ambaye alihitaji ama alionyesha moyo wa kutenda jambo fulani.
Tafadhali tunaomba zoezi kwa haraka haraka jamani, please. Tunajua mmeumizwa, mmeumia, mioyo yenu inalia,
Hivyo kiukweli THT hao kwa sasa wanapita kutoa heshima zao za mwisho.
ni majonzi, vilio, huzuni vimetanda kwenye uwanja huu wa Gymkhana, lakini hakuna namna.
Amini, namuona Dito, namuona na wasanii wengine wanapita hapa kutoa heshima zao za mwisho.
Ruge ameenda, kamanda amelala, shujaa jasiri muonyesha njia.
Kiukweli ni jambo ambalo kiukweli
Wanabukoba, wana Kagera wanamuita mshumaa usiozimika.
linaumiza kidogo kunapompoteza shujaa, lakini tunaamini kwamba Ruge amepanda mbegu ambayo kiukweli naamini itaendelea kuishi kwa wote ambao wamepita katika mikono yake.
Wanabukoba, wana Kagera, ukiacha Ruge kutoka kwenye kijiji kinaitwa Kabale Komkama, ambao ni jiwe la mfalme, lakini pia wana Kagera wamempa Ruge sifa ama jina jingine, wamemuita mshumaa usiozimika.
Naam. Zoezi ni kutoa heshima za mwisho kwa wasanii mbalimbali, na kwa sasa Bongo Movie anapita, naona wako pamoja na baadhi ya wasanii kutoka katika THT, ama nazungumzia Tanzania House of Talent, ambao pia wanapita hapa kutoa heshima zao za mwisho.
Namuona kakaangu Mwinjaji Dude yupo, natambua uwepo wa Shishi Trump Shilole, namuona, natambua uwepo wako.
Naam. Wasanii mbalimbali kama ambavyo nimekuambia wanaendelea kupita.
Speed jamani, tunaomba kwa haraka haraka.
Dude pia amekuwa pamoja tangu nyumbani, lakini ameona haitoshi, amefika tena nyumbani kwao huku kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho
Ruge alikuwa mtu wa watu, hatuna budi kumpatia kila mtu nafasi ya kumwaga Ruge. Jamani, tunaomba tufate foleni kama inavyoelekezwa ili kila mtu apate nafasi ya watu hapo, ili Bongo Movie wasanii wamekuja kizazi kipya, wapo hao wakulima.
kufariki. Ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa pamoja nasi kwa sababu tutaendelea kuletea matangazo haya moja kwa moja, na kwa sasa tunaelekea nyumbani kwao Kizuru Kabale, ambako huko ndiko tutakapompumzisha.
Bongo Movie wasanii wamekuja kizazi kipya, namuona Roma mshiriki wa pili.
Endelea kukaa pamoja nasi. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.